Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana wewe partner wa Mlima wa Maombi. Mimi naitwa Pastor Myamba na ninatamka neno la baraka kwako. Lakini kabla sijatamka neno la baraka, nikutie moyo ya kwamba wewe ni partner na adui atapigana na wewe kwenye ufahamu wako ili usione nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Narudia, Bwana alikuinua kwa ajili ya kupitisha utajiri wake kwako ili uende kwenye kazi yake. Katika mlima wa maombi umeinuliwa wewe. Kwa hiyo uwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa, Bwana apitishe fedha kwako. Kwa hiyo unapoona tunatoa emergency kwamba tunahitaji fedha, ama unapoona tunatoa maelekezo labda tunahitaji fedha kwa ajili ya mlango, ni Mungu anatafuta ni nani apitishe fedha kwake. Kwa hiyo uwe mwepesi sana wa kusema ndio kwenye sauti ya Mungu, kwa sababu upo tayari kuwa mlango ama lango la fedha kupita kuja huku kwenye mlima wa maombi. Adui atakusemesha, atakupeleka kwenye ulicho nacho, atakupeleka kwenye mshahara wako. Mungu hataki kupitisha fedha kupitia hivyo vitu unavyodhani wewe unaweza ukavifikiria. Anaweza akapitisha pesa zake kupitia huko, anaweza akainua pesa kupitia mahali pengine. Usimzuie, usikubali sauti ya adui. Shetani mara nyingi huwa anaongea, aambia hapana, hiyo mlango hapana, waachie wengine watatoa. Wewe usitoe kwa sababu huna hela. Angalia mshahara, angalia sijui nini, angalia saizi una majukumu haya, unaangalia hiki. Adui asije akakudanganya, kwa sababu Mungu hatarajii kugawana na wewe mshahara na kwenye kazi yake. Mungu anataka akubariki. Kama utainuka kupitia mshahara wako, wewe una uhakika ndani ya mwezi huo kuna mahali anafungua mlango mwingine. Kwa hiyo utakaposikia nimekuambia ninahitaji 100,000, 200,000, 300,000, 500,000, milioni kwa ajili ya ujenzi wa mlima wa maombi, ndani ya moyo wako usisite na kurudi nyuma, kwa sababu Bwana anataka kukutumia. Usije ukasita na kusema mimi hii niliyoipledge kwa ajili ya mwezi inatosha. Unajizuilia. Ni kama Mungu anamwambia pitisha hela ya mwezi tu ambayo nimepledge kwa ajili ya kutoa kwenye kila mwezi, lakini extra ama ya ziada usiipitishe. Kwa hiyo hakikisha unapoamka asubuhi unawaza kwamba mimi ni partner, chochote kinaweza katokea leo na nipo tayari. Unapolala unasema leo akijatokea, kesho kinaweza katokea chochote kwa ajili ya mimi partner kuhusika, halafu nitakuwa tayari. Kwa ule utayari wako, Mungu anaanza kuachilia mianya ya fedha, anafungua milango. Nimepokea shuhuda nyingi sana za watu toka walipoanza kuwa partner. Kuna wengine walipoanza kuwa partner milango imefunguka, lakini kuna wengine wako makini sana, walipohama viwango, vile viwango vimewekwa makusudi kabisa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumhamisha mtu kutoka kwenye imani moja hadi imani nyingine, kwamba mtu mmoja aamini kutoka kwenye kiwango cha imani hiki kwenda kwenye kiwango cha imani nyingine ya juu zaidi. Na ndio maana kuna yale madaraja matatu, 10,000 hadi 90,000, 100,000 hadi milioni, milioni na kuendelea. Kwa yale ni madaraja ambayo ni Mungu anataka kukuhamisha tu kwenye imani. Mtu akisema hivi, mimi nataka kuwa daraja la shilingi 10,000 hadi 100,000, kuna mambo ameyawaza, ndio maana amejiweka kwenye hilo daraja. Lakini siku imani ikiinuka ndani yako, utahama hapo. Utasema Mungu nataka upitishe kwangu kuanzia 100,000 hadi milioni. Ipite ngapi? Ipite 700,000, 800,000, 900,000, milioni yenyewe. Ipite Roho Bwana, ninaamini napita hapa. Mwingine asema ninaamini napita kuanzia milioni na kuendelea. Sasa mimi napoamka usiku kama huu kuomba, napokutaja wewe kama partner na kusema kwa jina la Yesu natamka baraka kwa ajili ya partner, zile baraka zinakujilia kwa kadri ya jinsi ulivyojiweka, kwa kadri ya jinsi ulivyoamini, kwa kadri ya daraja ulilopo katika ulimwengu wa roho. Maanake unaposema mimi ni daraja la kwanza, amua sasa kwa daraja la pili, ama amua kwa daraja la tatu, lile la milioni na kuendelea, ili Mungu ninapoomba aachilie sawasawa na lile daraja ambalo umelikusudia. Kuna watu hapa jana nimewaambia nataka tuandike mlango, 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 mlango. Sikia nakwambia kitu kimoja. Kama ndani yako kuna msukumo, andika pale.
Usijalishe kwamba milango imetimia. Kama ndani yako kuna msukumo, usikubali mlango wako katika ulimwengu wa roho ukae mbali. Unaponunua mlango kwenye hostel, kwenye kazi ya Mungu, katika ulimwengu wa roho ni prophetic. Unafungua milango pia kwenye maisha yako, unaamuru milango iwe wazi kwako, unaifungua ile milango kwako. Kwa hiyo this is a very prophetic thing. Ni kitu ambacho kiko prophetic, ni kitu ambacho kiko kinabii zaidi, kwamba unaponunua lango la mahali ambapo ni kazi ya Mungu, mahali pale lile lango linakuwa ni lako katika ulimwengu wa roho. Kila anayefungua milango ile milango inakuwa inapiga kelele ndani yako. Kuna milango Mungu anaenda kuiachilia ndani yako itakao kuwa wazi wakati wote, itapiga kelele wakati wote. Kwa hiyo usikubali kupitwa na baraka za kununua mlango. Na wewe uliye pledge, hakikisha unakimbizana hata kama ni leo, kama kuna akiba yako uliweka, toa, kwa sababu adui asije akakudanganya, halafu kajikuta umepata uzito, halafu kajikuta mlango wako haujanunuliwa kwa pesa uliyoitoa wewe. Hakikisha unaitoa hiyo hela kwa wakati, ikanunue mlango. Ikanunue mlango. Wewe utakayeongezeka katika ile milango 12, wewe utakayeongezeka, kuna mambo mengi, kuna mafundi wa kuweka ile milango, kuna hali ya kununua vitasa kwenye ile milango bado hatujaviweka hivyo, kuna bawaba hatujaziweka. Imradi unashughulika na mlango wa hostel ile. I'm telling you, milango yako katika ulimwengu wa roho itakuwa wazi wakati wote. Hii ni fursa katika ulimwengu wa roho, usiiachie. Pigana kwa namna iwayo yote. Hakikisha ya kwamba na wewe unaupata mlango wako japo mmoja au miwili, vile ambavyo Roho Bwana atakupigania. Mlango hata mmoja, hata mmoja, hata mmoja. Mwambie Mungu, kupitia mlango huu nina mlango wangu katika ile hostel. Hata tunapoomba, mwambie Mungu, ninapoomba ufungue milango katika ulimwengu wa roho, katika nyumba yako nina mlango. Uangalie ule mlango, halafu angalia na mlango wangu katika maisha yangu, katika ulimwengu wa roho. Na kuhakikishia kuna vitu Mungu ataviachilia ndani ya maisha yako, hutaamini. Na hii kitu itakusaidia sana kwenye maombi. Utakapokuwa unaomba milango na malango, kuna katika ulimwengu wa roho milango na malango ndio vinavyoshikilia kila kitu. Baraka zinaweza zikaachiliwa zikagomea kwenye mlango. Neema inaweza ikaachiliwa ndani yako, lakini vitu vinavyokuja kwako vinagomea kwenye mlango. Kwa hiyo usiruhusu mlango wako umefungwa. Napata muunganiko wa mlango unaoenda kufanyika pale hostel, katika ile nyumba ya Mungu. Unapoenda kufanyika pale, unamwambia Mungu, ninataka ule mlango kama uliopo kwenye ile nyumba ambayo Bwana niliuweka mimi, shughulika na mlango uliopo ndani yangu. Kukawe na muunganiko, kukawe na divine connection kati ya mlango ule na mlango huu ulio ndani yangu na malango haya yaliyo ndani yangu. Vichwa vya malango viinuke vinapouangalia mlango ule kama sadaka katika ulimwengu wa roho. Nataka mtu mmoja aamke sasa na Bwana akufungue katika ulimwengu wa roho. Nataka niombe sasa kwa ajili yako partner, kwa ufupi, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya partners hawa ambao Mungu uliwainua kwa ajili ya kazi yako. Roho Bwana, asante kwa ajili ya neema unayoiachilia kwao. Roho Mtakatifu, ninaomba ukawatetee katika ulimwengu wa roho, ukaachilie mawazo na fikra zilizokamatwa na neno lako na kusudi lako la kuwafanya wawe partner. Mungu, unataka kupitisha utajiri kwao, unataka kupitisha neema. Ifunue hiyo siri, ifunue siri hiyo wapate kuielewa ya kwamba wao ni partner na malango yako wazi kwao kwa sababu ya upartner wao. Roho Mtakatifu, uliwaambia mitume wako mambo haya hayakufunuliwa kwa wengine, kwa yapo yaliyositirika, na ukawaambia mitume wako ya kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, kwa maana kuna ambao hawakujaliwa. Roho Mtakatifu, ninaomba ukawajalie partners hawa kuzijua siri za ufalme. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatembee kwa nguvu sio ya kawaida, milango ikawe wazi. Roho Mtakatifu, kila anayetoa sadaka yake kama partnership ya kila mwezi, umtie nguvu Roho Bwana, umuimarishe, milango iwe wazi katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Na katika usiku huu najiweka na waweka wakfu watoto wako katika nguvu zako na ushindi wako katika kufanikiwa na kuinuliwa kwao kama partners, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninawaweka wakfu kwenye neema yako Roho Bwana, wakatembea kwenye mafuta ya ongezeko na kuinuliwa. Roho Mtakatifu, wapo ambao wameenda extra miles katika ulimwengu wa roho, wameenda viwango vipya kwa kutamani kuhusika na mlango specific kwa mlango Mungu aliye hai, ninaomba katika jina la Yesu kukawe na muunganiko kati ya mlango ambao wanaenda kuweka katika hostel na milango na malango ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, natamka baraka kwa partners wote, neema na rehema, ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Ni mimi Pastor Myamba, na unaweza kuwasiliana kwa namba zile zile ambazo unazijua, lakini moja ni 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema partner. Amen.